Naitwa Suleiman Mnzava, ni mwanasheria wa Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi. Leo bodi imeleta mahakamani watumishi wa umma na mashirika binafsi 18 ambao bodi imewakuta wanafanya kazi za ununuzi na ugavi bila kusajiliwa. Katika siku mbalimbali bodi ilifanya ukaguzi kwenye taasisi za umma na sekta binafsi kuangalia tunafanya kazi za ununuzi na ugavi bila kusajiliwa. Lakini cha msingi hapa ni mantiki. Mantiki yake ni nini? Wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi bila kusajiliwa ndio wengi wanasababishia hasara kubwa zaidi ya kutokukidhi takwa la kisheria, lakini ndio wanafanya ununuzi ambao mara nyingi unasababishia serikali hasara, ununuzi holela na ununuzi usiofuata utaratibu. Kwa hiyo bodi kama msimamizi wa taaluma wa ununuzi na ugavi aliona kuna haja ya kufanya hivyo, kutekeleza takwa hilo la kisheria ili serikali ipate tija na ununuzi ufanyike kwa weledi pamoja na watu wanaokidhi matakwa ya kisheria ili serikali ipate thamani ya fedha. Ndio msingi hasa kufungua hizi kesi. Waliofikishwa mahakamani ni jumla ya watu 19 na shtaka waliosomewa ni kufanya kazi za ununuzi na ugavi bila kuwa na sifa stahiki kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taaluma ya ununuzi na ugavi. Kwa kweli wito tunaotoa kwa waajiri wote katika sekta za umma na sekta binafsi, ununuzi ni lazima ufanyike kwanza kwa mujibu wa sheria na kwa watu ambao wana sifa stahiki kwa mujibu wa sheria, ili kufanya ununuzi wenye weledi na kutokuleta hasara zisizokuwa na msingi kwa serikali. Kwa hiyo wito mkubwa ni kwamba wafanye kazi watu wenye weledi, na utawajuaje? Utawajua kwenye bodi ya kitaaluma inayowasajili, pale tu ndio utajua watumishi wenye weledi. Kwa hiyo waajiri wahakiki watumishi wao,